Serikali ya Tanzania leo imetangaza matokeo ya utafiti wa kitaifa wa ukatili dhidi ya watoto na vijana kwa mwaka 2024, ambapo kwa watoto wa kike ukatili umepungua kutoka asilimia 33 hadi 11 kwa upande wa matukio ya ukatili wa kingono na watoto wa kiume kutoka asilimia 21 hadi asilimia 5. Haya yamesemwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa mujibu wa utafiti huu ambao umefanywa mwaka 2024, baada wa kwanza uliofanywa mwaka 2009, miaka 15 iliyopita, ukatili kwa watoto wa kike, ukatili wa kingono umepungua kutoka asilimia 33 hadi asilimia 11. Makofi tafadhali. Ukatili wa kimwili umepungua kutoka asilimia 76 hadi asilimia 24. Makofi tafadhali. Ukatili wa kihisia umepungua kutoka asilimia 25 hadi asilimia 22. Makofi tafadhali. Na watoto wa kiume kwa umri huo ambao umetajwa awali, miaka 13 mpaka miaka 24, ukatili wa kingono umepungua kutoka asilimia 21 hadi 5. Makofi tafadhali. Ukatili wa kimwili umepungua kutoka asilimia 74 hadi 21. Makofi tafadhali. Na ukatili wa kihisia umepungua kutoka asilimia 31 hadi 16. Makofi tafadhali. Tunachoona hapa ni kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na serikali pamoja na wadau wake kati ya mwaka 2009 mpaka sasa mwaka 2025. Utafiti umefanyika mwaka 2024, takwimu zinaonyesha kupungua kama nilivyosoma. Suala la ukatili dhidi ya watoto na vijana ni la ukiukaji wa haki za binadamu na pia linaleta changamoto kubwa za afya katika jamii na kubadilisha maisha ya watu wanaopitia ukatili. Ukatili huleta athari za muda mrefu za kiafya, ikiwa ni pamoja na matatizo ya afya ya akili, mawazo ya kujiua, tabia hatarishi za ngono, uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya zinaa ikiwemo VVU, matumizi ya dawa za kulevya. Pia ukatili hupunguza fursa mbalimbali za kimaendeleo na kuongeza umaskini katika jamii. Hivi sasa tunaona watu wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu, tunajiuliza tatizo ni nini? Ukirudi sasa huku nyuma unakuta mtu alifanyiwa ukatili. Akifanyiwa ukatili akawaza akakosa majibu, anatengeneza mfumo wake wa kulipiza kisasi kwa namna yoyote ile. Wanaopata afya mbovu ya akili haya, wanaowaza kujiua ndio hao, wanaofanya mambo mengine yasiyoeleweka ndio hao. Historia inakuja kuonyesha pengine nyuma huyu mtu pia alifanyiwa mambo fulani fulani, akadhani ni ya kawaida, akayazoea. Lakini hata hivyo, mapambano yetu haya ambayo tumekuwa tukiyafanya yanatupa tumaini jipya kwamba tunapambana vizuri, tunaeleweka, huduma zinapatikana na matokeo ya kupungua kwa aina mbalimbali za ukatili kwenye kundi hili ni kama ambavyo awali nimesema.
Tanzania imefanya jambo kubwa, na kwa sasa utafiti kama huu umeshafanyika nchi 23, na tukijiangalia Tanzania imefanya kwa mara ya pili, ni nchi 5 tu na Tanzania tukiwemo. Aidha, naomba niongezee kwa kusema kwamba tunafahamu tulifanya 2009 na sasa tumefanya 2025, 24. Mnaweza mkajiuliza kwamba methodolojia ilikuwa ni kama ile. Ni kweli kabisa methodolojia ni kama ile, lakini mnavyofahamu kuna maendeleo mengi ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo tumeziongeza zaidi kwa kipindi hiki ili kuhakikisha kwamba sawa tunakwenda na wakati, lakini pia tunaweza kupata zile indicator ambazo duniani kote zinahitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Utafiti huu ni wa kitaifa na kwa kweli umetumia vifaa ama niseme tools ambazo ni za kimataifa pia. Kwa hiyo tunaweza kujilinganisha kitaifa lakini pia kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni tija kubwa sana kwa taifa, kwani tunaweza sasa kujifananisha sisi tulipo na wengine wakoje, kwa kuwa tunaweza kutumia standard sawa. Utafiti huu pia umefanyika katika mikoa 31, kwa hiyo Tanzania bara na Zanzibar. Kwa hiyo ina uwakilishi wa Tanzania nzima, na sampuli yake kama mnavyofahamu 2022 tulifanya sensa ya watu na makazi. Sampuli yake sasa tuliipata kutoka pale. Kwa hiyo iko inaendana kabisa na wakati husika.
Tanzania has used the VACS data to improve laws and expand services that protect children. Due to our collaborative work on VACS, our strong partnership, and the committed officials and partners on the stage, we can imagine a day when every girl and boy in Tanzania, let's imagine this together, we can imagine this future, when every girl and boy in Tanzania can access life skills training, HIV prevention services, and support to stay in school. We can imagine that future when every boy and girl knows his or her rights under the law and has the support of trained social welfare officers available to help when needed. That these boys and girls, they have teachers who are trained to recognize the signs of students experiencing violence. And that everybody, all these communities around Tanzania,